Iben, umewahi kukutana na mtu ambaye yani Mungu amesema na wewe kitu, sawa? Kuna wakati mwingine maelekezo huwa yanakuja bila maelekezo ya ziada. Sijui kama umewahi kukutana na kitu kama hicho, labda wakati mwingine kwenye ndoto au wakati mwingine sauti ya Roho Mtakatifu kwa habari ya kuzungumza na mtu fulani, na huyu mtu unamfahamu vizuri, ila sasa unajua huyu mtu nikimwambia atanishushua na sitajaribu tena kumwambia. Unasikia kuna Waswahili wanasema kuzodoa, atanizodoa na sitawahi kujaribu, kwa sababu pengine kwenye mazungumzo yenu ya kawaida tu umewahi kuwa unazungumza naye vitu anakubishia, alafu baadaye vinakuja kutokea kweli na bado hakomi. Umewahi kukutana na mtu wa namna hiyo?
Nimewahi kukutana na mtu wa namna hiyo.
Tupe experience ilikuwaje?
Nilioneshwa jambo kupitia ndoto, ujumbe unaomhusu mtu fulani, na baada ya kupokea ule ujumbe, bahati mbaya sana sikuchukua hatua ya kutafakari na kumuomba Mungu namna ya kuenenda kwa yule mtu bila kujua kwamba anaweza kureact vibaya. Nilifunga safari ili nimweleze kile ambacho Mungu ameniambia kwa habari ya maisha yake. Baada ya kumwambia, tofauti na nilivyotarajia kwamba labda angepokea vyema na kuanza kufanyia kazi yale maagizo, yeye alinigeukia mimi na kunishambulia, kuniona kama ni mtu fulani vinayemletea habari kama illusion, maruerue fulani yasiyoeleweka. Kwa hiyo nili experience na kuanza kujifunza kitu kwa habari pale Mungu anapokupa ujumbe kwa ajili ya mtu mwingine, unapaswa kuzingatia mambo gani kabla hujaupeleka huo ujumbe kwa huyo ambaye unamuhusu.
Kwa habari ya masuala ya kiroho, unajua yote yanahusisha imani. Na yote katika ujumla wake yamefungwa katika imani. Lazima turudi kwenye definition ya imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzungumza na mtu kwa habari ya mambo yasiyoonekana na kujaribu kumwelezea vitu ambavyo pengine kwake ni vigumu kuvielewa kwa sababu tu wewe umeambiwa na Mungu. Kwa sababu imani ni ya mtu na ni ya mtu mmoja binafsi. Unaweza kukuta wakati mwingine umekaa wewe na pengine hata mke, umekaa wewe na mke wako, umekaa wewe na ndugu yako, hata rafiki ambaye mnaishi nyumba moja, mnalala kitanda kimoja. Mungu anaposema anasema na wewe peke yako, na anaposema na wewe peke yako, ule ujumbe unakuwa specified kwako. Ndio sababu unaona Yusufu aliota ndoto, alipokuja kuambia ndugu zake juu ya habari ya ndoto, walikuwa kinyume na yeye. Baba yake alimkemea, lakini Biblia inasema lile neno akaliweka Moyoni.
moyoni.
Kwa hiyo inawezekana kabisa ya kwamba kuna kitu Mungu amekupa, lakini kile kitu ambacho Mungu amekupa, does it apply kwa mwingine? Huyo mtu ambaye unaenda kumwambia hicho kitu kinaweza kuleta impact. Nimeona watu wengi sana wanagombana na watu wengine, wanavunja paka mahusiano, wengine wanapoteza marafiki kwa sababu ya kushindwa kuelewa specifications labda au ujumbe kamili. Unaona wakati mwingine Mungu anaweza kukupa ujumbe na akakaa kimya pasiwe na maelezo ya ziada. Kwa hiyo inachukua neema ya Mungu au Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ni Mungu ndani yako kukupa mwongozo, kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia pale ambapo hatuna majibu ya mambo yote. Directions huwa zinatoka. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wako wanafunzi ambao kuna mahali walikuwa wanataka kwenda, alafu Roho Mtakatifu akawazuia kwamba huku msiende. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa kuwa attentive muda wote kusikia kile ambacho Mungu anasema na sisi juu ya yale ambayo yeye mwenyewe huwa anatuelekeza. Nilitaka tujadili kwa ufupi katika podcast leo namna gani unaweza kumwombea mtu ambaye unajua kabisa ukimwambia atakushushua ama atakudespise, ataonesha ni kama hapokei kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yake. So unakuta ni kweli umeona Mungu amekuonesha kitu, lakini huyu mtu ni mgumu, ni mtu ambaye unajua kabisa huyu nikimfuata nitaishia kukwazika. Na ni ngumu sana kumwombea mtu ambaye Tunaweza kuongea of course kwa kadiri ya maandiko kwamba kama kuna kumpenda jirani yako kama nafsi yako, ina maana haijalishi. Kuna wakati mwingine wewe unajiudhi, ujue, unajidisappoint mwenyewe, unajilaumu kwa nini nimefanya kitu fulani, lakini kukikucha bado unaendelea kujisupport, unaendelea kufanya vitu vyako kama kawaida. Sasa namna gani ya kufanya ili kumwombea mtu ambaye Mungu amekupa maelekezo, labda amekupa ujumbe kuhusu yeye? Unafikiri ni sahihi kumfuata huyu mtu? Yusufu aliota ndoto, si ndio? Na akuambiwa whether awaambie ndugu zake au asiwaambie, ila kwa miemko yake ile shauku na kutamani kushare kile kitu ambacho Mungu amesema na yeye, wakaanza kumchukia zaidi ya vile ambavyo ilikuwa ni kawaida.
Au asiwaambie.
Tena ilipokuja kuongezeka na ile scenario ya baba kumtengenezea koti la rangi nyingi, ndio ikaongeza kabisa kuchukiwa. Nataka tujadili njia sahihi ambazo zinaweza kuwa sahihi kwa mtu ambaye amepokea ujumbe kutoka kwa Mungu au kwako, ikiwa Mungu amesema na wewe kuhusu mtu fulani ambaye unajua kabisa kwamba huyu mtu nikizungumza naye reaction yake itakuwa negative, na pengine hiyo negativity I cannot handle. Naweza kupokea hiyo negativity na hata nikiwa naomba moyo wangu hautaenda moja kwa moja mbele za Mungu kuomba kwa ajili yake.
Kabla sijaenda kwenye hayo mambo, lazima kuna kitu tukifahamu. Mungu ni mwaminifu, alafu Mungu anajibu tukimuuliza. Aliyepewa ujumbe kuhusu kutoa sadaka ya mtoto ni Ibrahim, sio Sara. Na Ibrahim alijua nikimshirikisha wife, yani nikimshirikisha wife nimeharibu.
Yeah.
Kwa hiyo kilichofanyika, alitumia hekima ya kukaa kimya. Waliondoka Ibrahim, Isaka na mtumishi wake Eliezeri. Wamesafiri wakafika mahali fulani, akapunguzwa mtu mwingine anaitwa Eliezeri. Akamwambia Eliezeri, tusubiri hapa.
Baki hapa.
Kwa maana huyu Eliezeri naye tungefika kule angeona kile kitendo, yeye angekuwa mpambanaji wa kumpigania Isaka ili asitolewe sadaka. Mpango ungefeli. Kwa ililazimika asiambiwe na yeye. Mambo yaendelee mbele ya safari. Lakini wamefika kule, mtoto pia bado hakuambiwa. Uliendelea mchakato, mtoto aliuliza mara kwa mara, baba, tuna kuni, tuna nini? Mwana kondoo yuko wapi? Anasema Bwana atajipatia. Kwa hiyo pale tunazungumza kwa habari ya hekima ambayo tayari ilikuwa imewekwa kwa Ibrahim kwa habari ya kunyamaza. Kuna mambo Mungu anaweza kukupa hekima unyamaze, ila ushughulike nalo mwenyewe. Kwa hiyo ni kweli amekupa ujumbe, lakini huo ujumbe hauusemi, ila unaushughulikia mwenyewe. Lakini kuna mfano wa pili kwa habari ya kumuuliza Mungu kama hujui cha kufanya. Umeshapewa ujumbe, sasa hujui cha kufanya. Samueli alipewa maagizo ya kumpaka mafuta Daudi wakati Sauli yuko madarakani. Yaani wewe ni judge, unapewa mamlaka ya kumwapisha dogo fulani hivi mtaani wakati ikulu kuna rais anaendelea na madaraka yake. Baada ya Samueli kupewa ule ujumbe, Samueli alimwambia Mungu, Sauli akisikia kwamba nimeenda kumpaka mafuta mtu mwingine ataniua, nifanyeje? Mungu alimpa mbinu. Nenda kwa Sauli, kamwambie nahitaji kwenda kumtolea Bwana sadaka. Unajua utaratibu ulivyo wa kipindi kile, kabla ya kumpaka mtu mafuta inafanyika karamu. Kwa hiyo utakavyoenda kuko, chochote utakachokifanya kitaonekana ni part of sherehe. Sauli hata notice kitu. Kwa tukirudi kwenye mazingira yetu, Mungu anapokupa ujumbe kuhusu mtu fulani, inaweza kuwa ni hekima ya Mungu iliyopandwa kwako moja kwa moja kufanya maamuzi aidha ya kushughulikia hilo jambo bila kumwambia mtu yeyote, hata huyo mhusika mwenyewe, au kama unahisi ukakasi, rudi tena magotini muulize, kwa sababu Mungu huwa anajibu. Kuna baadhi ya Wakristo wanadhani kumhoji Mungu ni dhambi. How dare you question God? Hapana.
Mungu ameruhusu, lakini Mungu ameruhusu.
ameruhusu.
Anasema tena nikumbushe.
Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26, anasema nikumbushe tu, yaani eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Haki yako.
Lakini ukirudi nyuma kwenye Isaya 41 mstari wa 21 anasema leteni hoja zenye nguvu. Kumbe kuna kumkumbusha kuleta hizo hoja, lakini hizo hoja ziwe zenye nguvu, zitengenezee.
Very powerful. Na hapo ni jaribu kukazia hapo. Mungu anapozungumza juu ya hoja zenye nguvu, tunaelewa kwamba neno la Mungu ni neno lenye nguvu. So hoja yoyote nje ya neno la Mungu haina nguvu.
Na kimsingi kwenye Biblia iko mifano ya watu waliotengeneza hoja zenye nguvu.
Yep.
Na hizo hoja zikawavuta.
Hoja yako inapoanguka kwenye kusudi la Mungu, hoja Mungu, Biblia inasema Mungu analitazama neno ili apate kulitimiza. Kwa hiyo hoja yako inapogonga moja kwa moja kwenye neno la Mungu, Mungu hawi moved, hatumikishwi na maneno yetu, ila neno lake ameliinua juu kupita majina yake yote. Kwa neno lake Mungu hufanya.
Unayo nafasi ya kumuuliza Mungu ili kutafuta uhakika. Gideon aliuliza zaidi ya mara 3 kutafuta uhakika.
Unaruhusiwa kutafuta kujua uhakika kwamba Mungu sasa anasema na wewe, lakini pia unayo haki ya kumuuliza Mungu kwamba na kwendaje. Musa wakati anapewa maagizo, wakati kule anachunga kundi lile la mkwe wake Yethro, na anaona kile kijiti kinawaka hakiteketei, alipewa maagizo. Mungu alitoa maagizo nusu, akamwambia nenda.
Of which ni nature ya Mungu. Mara nyingi Mungu anapotumika na wanadamu, anapotumika na watu, we are not trustworthy, kwa sababu Mungu anaweza sema na wewe kitu sasa hivi, akikupa hiyo the next plan for the 10 years, yani plan ya miaka 10 ijayo, unaanza kuongea, unasema plan yote. Unaona Israel walitolewa, alafu wamekuja kufika mbele ya bahari na hamna maelekezo, wako tu hapo, bahari iko mbele yao, hamna maelekezo. Why? Kwa sababu kutokea pale kuna maelekezo mapya. Ibrahim alipewa maelekezo ya kutoa sadaka, ndio maelekezo aliyoyajua, akaenda. Lakini kufika pale, kabla amenyanyua kisu anataka kutoa sadaka, maelekezo mapya yakaja.
Yanakuja maelekezo mengine.
Na unaelewa hii ni pia Mungu anatengeneza mahusiano na watu ili tuendelee kuwa karibu na yeye, ili tuendelee kujua na kujengwa katika yeye.
Mungu anapenda dialogue na watumishi wake. Anapenda mazungumzo ya kujibizana.
So point yako tuko ni kwamba ni lazima mtu upate maelekezo ya kutosha, kwa sababu kila taarifa inayokuja kutoka kwa Mungu inakuja na instructions pia.
Muda. Exact.
Kama hakuna instructions, rudi na umwombe Mungu akupe instruction kabla ya kufanya maamuzi ya kuzungumza na watu.
Muulize.
Mfano, tunatofautiana sana katika namna ya kupokea taarifa. Lakini pia anayemwamini Mungu ni wewe, wewe mpeleka taarifa, sio anaenda kupokea. Anayepokea taarifa anaweza kuwa of course anamwamini Mungu, lakini inategemea pia na huyo mtu. Ndio maana ni muhimu sana. Nilitaka pia tuzungumze juu ya mambo ya kuzingatia, na hii nafikiri ndio foundation ama msingi ambao unaweza kusaidia hata wanaotusikiliza ili kujua ni mambo gani hasa ya kuzingatia kabla ya mtu kutoka kwenda kumfikishia ujumbe mtu ambaye unajua nikimwambia atani despise, either atanidharau au atanishushua au ataninanga kwa lugha za kwetu huku wanasema. Na nini nifanye? Nini nifanye kabla ya kwenda kuzungumza? Je, ni sahihi kwenda kuzungumza na mtu kwa sababu nimepewa message? Tukaona kwamba ni vizuri kwanza ukapata hakika juu ya kile ambacho Mungu amesema na wewe, kama Samueli alivyoenda kuuliza. Licha ya kuwa amesikia sauti na aliyesikia ni yeye. Samueli ndio amesikia sauti, sio Eli. Lakini Samueli akaenda kuuliza kwa Eli juu ya ile sauti aliyoisikia. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na hakika juu ya hii sauti anayoisikia. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu akaenda kuuliza, ya kwanza. Ya pili, ni vizuri mtu akajua imani ama uhusiano wa imani kati ya yule mtu ambaye unaenda kumwambia na mambo yako ya kiroho, yani mahusiano ya Mungu na huyo mtu unaenda kuzungumza naye. Mfano, Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kwa maana uyawazi yaliyo ya Mungu. Unakuta mtu ndio mpya, labda amejiunga kwenye kwaya, amejiunga na kanisa, amejiunga na usharika wenu, na Mungu amekupa ujumbe. Ni ujumbe ambao ni very powerful na ni strong, lakini huyu mtu ukienda kumwambia straight, moja kwa moja, siku hiyo hiyo anaacha na kuja kanisani.
Unamharibu kabisa.
Siku hiyo unammaliza hata kuja kabisa. Unaona Petro aliambiwa rudi nyuma yangu shetani kwa sababu ya wazi yaliyo ya Mungu, na jamaa akatulia mpaka mwisho.
Hajamind.
Hajamind, anakuja kumwambia Yesu, Bwana, mimi hata kama nikufa nitakufa kwa ajili yako. Mtu mwingine anaweza kuwa offended. Kwa hiyo ni vizuri kwanza ukaelewa relationship kati ya Mungu na huyo mtu unaenda kuongea naye, alafu na nguvu yake katika kupokea mambo katika maisha tu ya kawaida. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukupa instructions kuzungumza na mtu ambaye sio wa imani yako kabisa. Yeah. Na ni vizuri kama tulipozungumza swala la kwanza kwamba ni vizuri ukaomba uthibitisho. Kwa hiyo cha kwanza ni kuomba uthibitisho, cha pili tambua mtu unayeenda kuzungumza naye, mahusiano kati ya yeye na Mungu. Ndio.
Nimewahi kuzungumza na mtu mmoja ambaye alipewa ujumbe wa kumfikishia rais, na kwa sababu ameamini ni ujumbe wa Mungu akachomoka.
Akaenda.
Alipoenda kilichofanyika, walimkamata wakampeleka kwanza kwenye wodi ya vichaa. Ni kwa sababu alivyobeba ujumbe chomoka nao hivyo hivyo. Lakini mfano wa pili,
Hebu subiri. Jamaa alienda Kumwambia rais juu ya ujumbe aliopewa na Mungu.
Na Mungu.
Wakakamata wakaweka wodi ya vichaa.
Wodi ya vichaa. Lakini mfano wa pili unanihusu mimi mwenyewe. Niliwahi kwenda mahali fulani na nikiwa kule nilipewa ujumbe unaomhusu mtu asiye wa imani ya Kikristo. Ilikuwa ni mvutano mkubwa sana ndani ya roho yangu. Unajua ndani yetu huwa kunakuwa na mashindano. Sasa nasukumwa kusema huo ujumbe ambao nimepewa huo usiku. Lakini moyoni mwangu nasema naanzaje kwenda kumueleza hizi habari? Si ndo atanitoa na panga? Sasa hatua niliyoichukua ilikuwa ni kuingia magotini. Nilimwambia Mungu, naomba utengeneze mazingira ya yeye mwenyewe kunifuata. Alafu aombe hicho ambacho mimi umeniagiza nimpe. Siku ya tatu ni yeye mwenyewe alikuja. Akaniambia, mwanangu, ni kweli mimi si wa imani yako, lakini hapa nilipofikia naomba uniombee kwa huyo Mungu wako.
Wow.
Basi kabla ya kumwombea nikampa ule ujumbe niliopewa. Tunarudi pale pale, ukishajua huu ujumbe, huyu unayempelekea mahusiano yake na huyu Mungu ambaye mimi namuamini ni tofauti. Tafuta hekima kutoka kwa huyo Mungu aliyekutuma. Yeye atakuelekeza cha kufanya au atatengeneza mazingira ya namna ya wewe kufikisha huo ujumbe. Kwa hiyo kazi yako itakuwa rahisi. Tukumbuke sisi ni vyombo tunatumika. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni chombo, fuata maelekezo ya yule aliyekufanya kuwa chombo ili kutekeleza hiyo kazi.
Aliyekufanya kuwa chombo. Wow. Very powerful. So unayetusikiliza sasa hivi, yawezekana tangu mwanzo, tangu tulipoanza kuzungumza unajiuliza sasa, okay, hatua gani za kufuata? Nini nizingatie, nini nifanye? Mtu ambaye nikienda nimepewa ujumbe na Mungu na uhakika. Tumezungumza vitu vingi, lakini nataka tu nikupe generally ili iwe ni rahisi kwako kujua namna gani ya kufanya. Cha kwanza, tafuta hakika. Tafuta hakika juu ya ule ujumbe. Mfano, wakati tunazungumza umetupa mfano wako ukasema kuna kitu ambacho Mungu alisema na wewe kuzungumza na mtu, lakini kabla uende kwa huyo mtu ulitafuta kwanza hakika. Mungu fanya kitu, Mungu nipe ishara, Mungu nikienda mimi kama mimi kwa akili na ufahamu wangu, huyu mtu hawezi kunielewa. Musa ametumwa na Mungu kwenda kutoa taifa la Israeli utumwani, lakini anamwambia Mungu, watajuaje? Nipatie jina lako nikawaambie ni nani amenituma. Hakika Samueli amesikia sauti, lakini anarudi kwa Eli kuuliza umeniita? Ni kutafuta hakika. Cha kwanza kabisa, mtu wa Mungu ambaye unatusikiliza sasa hivi, kabla hujanyanyua kinywa chako ukakuta umeharibu kitu, umeharibu familia, ukaanza kulalamika. Tuliona yule mtu ambaye alipewa ujumbe akanyanyuka, akaenda moja kwa moja ikulu, kafika wakamkamata, wameweka kwenye wodi ya vichaa. Kwa nini? Kwa sababu hakutafuta hakika. Ikiwa Mungu amekwambia kuhusu ujumbe mgumu, kuna wakati mwingine zinakuja jumbe ngumu, unaweza kutumwa mahali uende ukaseme kitu. Yuko nabii mmoja ambaye alikuwa kila akizungumza na mfalme hamwambii yaliyo mazuri ya kulingana na moyo wake.
Anaitwa Mikaya.
Alikuwa akiambiwa sasa, huyu aniambiagi habari nzuri, kila anachoniambia huyu ni kibaya. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukupa ujumbe mgumu kwa ajili ya mtu. Ni vizuri kama ukatafuta hakika, lakini kama imetokea kuna ujumbe ambao ni mgumu na unatakiwa kuupeleke, basi Mungu atakutoa. Kama ndio ulikamatwa ukawekwa wodi ya vichaa, Mungu atakutoa kwa sababu ulipata hakika ya kile.
Kama Mikaya, maana Mikaya alifungwa, unajua.
Lakini Yes. Kwa Mungu atakutoa. Ikiwa Mungu alikupa ujumbe mgumu na umetafuta hakika ukapata hakika, Mungu atakutoa kwa sababu ni yeye aliyekutuma. La pili, zingatia ufahamu wa kiroho wa mtu unayeenda kuzungumza naye, yule mtu ambaye umetumwa kwake. Unaweza kuagizwa kwa mtu ambaye mnatofautiana, hata ukimwambia habari ya maono haelewi hata maono ni nini. Unamwambia Roho Mtakatifu, hata Roho Mtakatifu ndio kitu gani? Unaenda kumwambia vitu ambavyo havielewi. So ni vizuri ukazingatia kwanza hatua ya kwanza, pata hakika, kwa sababu hata kama ni mtu wa imani tofauti, umeelewa eh? Utakapoanza kuzingatia ufahamu wake wa kiroho kabla ya kwenda kuzungumza naye, Mungu atakupa namna ya kuzungumza naye kwa sababu tayari uko na hakika. Kwa hiyo zingatia sana mtu unaenda kuzungumza naye. Fuatilia, huyu ni mtu ambaye nikizungumza naye reaction yake itakuwa hivi ama itakuwa hivi. Je, anamfahamu Mungu? Kwa sababu kuna mambo Mungu atakupa uzungumze na mtu na kuna mambo Mungu atakupa uyaombee. Lakini ujumbe utakavyokuja hautakuja na enough instructions. Utapata tu taarifa kuhusu mtu fulani. Nimeona fulani ananyolewa nywele zote, ameanguka chini na amekufa. Ndio kitu Mungu alikuonesha. Kuna wakati mwingine unaweza kusema Mungu anajibu, kuna wakati Mungu hajibu kabisa. Kwa ni wakati ambapo unatakiwa kuomba ishara. Kuna wakati mwingine unaomba ishara, Mungu hakupi ishara. Sasa katika maeneo kama hayo ndio tunakuja kwenye pointi ya tatu. Omba hekima.
Omba hekima. Yakobo 1 ile mstari wa 5, Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Omba hekima ya namna ya kuzungumza na watu. Omba hekima ya namna ya kuface vitu. Sio kila kitu unaweza ukakiface na kikawezekana. Sio kila kitu una uwezo wa kukiataki kikawezekana. Biblia inasema Suleiman akamwomba Mungu hekima. Tayari ameshafanyika kuwa mfalme, lakini anaomba Mungu, nipe hekima ili nijue namna gani ya kuingia na kutoka mbele zako. Hawa watu ulionipa kuwatawala, watu ulionipa kuwamiliki, Mungu, ni watu wako. Mimi sijui namna gani ya kuzungumza nao. Kwa hiyo ni vizuri pia Mungu anapokupa neno, Mungu anapokupa ufunuo juu ya jambo fulani na unaona kuna vitu haviko sawa, omba hekima, kwa sababu ile hekima ikiingia ndani yako, hata wewe katika kujihakiki utajua ya kwamba hiki ninachoenda kukisema kina matunda sahihi na kitamsaidia yule mtu ambaye nazungumza naye.
Ukisoma kwenye kitabu cha Esther, ujumbe umeletwa kwamba Wayahudi wote umeshaandikwa waraka wauawe.
Wauawe.
Huo ni ujumbe. Sasa hatua inayofuata ni kutafuta namna ya kuubadilisha huo ujumbe ili watu wasiuawe. Ujumbe upo kwa Mordekai na Wayahudi wote, lakini haujafika kwa Esther mwenye mamlaka kama malkia.
Yep.
Esther aliposikia hivyo akaanza mikakati ya kuigeuza ile hukumu. Anaigeuzaje? Yeye ni malkia, mamlaka iko kwa mfalme. Anasema Wayahudi wote wafunge na kuomba siku 3. Mimi nitakwenda kwa mfalme kinyume cha taratibu. Hekima ya kimungu inaenda kutenda kazi baada ya maombi.
Yes.
Esther alipokaribishwa kwa mara ya kwanza, alipewa kibali cha kuingia pale, na kuna sentensi mfalme alizungumza ngumu sana.
Ngumu sana.
Akamwambia, sema chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia.
Hata ikiwa nusu ya ufalme wangu nitakupatia.
Anapoambiwa nitakupa chochote hata nusu ya ufalme, sikiliza Esther anachokiomba. Anasema nataka mje kula, tena usije peke yako, uje na Hamani. Hamani alikuwa mjanja, hakuenda kwa mfalme akamwambia mimi nataka niwaue watu fulani. Hamani alifika akamwambia kuna kabila fulani, kuna taifa lililotawanyika tawanyika, hawafuati amri zako. Yani amewatengeneza kwanza kwenye kosa, ameweka kwenye guilty, alafu ndo itafute hukumu.
Hebu weka pause hapo. Kuna kitu hapa Roho Mtakatifu ananisaidia kujua. Umesema Hamani ni mjanja mjanja. Na anajua namna gani ya kuenenda ama kuzungumza na mfalme. Si umenielewa?
Exactly.
Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Nyoka alijua sana maneno sahihi ya kuyatumia kwa mwanamke.
Exactly.
Leo hii unapoenda kuzungumza na mtu, kutamka na mtu vitu vile ambavyo Mungu amezungumza na wewe, unahitaji sana sana hekima ya Mungu, kwa sababu aliyepanda hilo pando kwa huyu mtu ni mjanja. Biblia inasema muwe wapole kama ua, lakini wajanja kama nyoka, werevu kama nyoka.
Kama nyoka
Kwa nini? Kwa sababu ibilisi ni mwerevu. Kwa hiyo unaweza kwenda, ni kweli una ujumbe na una instruction, bila hekima ya Mungu unaweza kukuta huyu mtu ameangamia, au kile ambacho Mungu alikikusudia kimefeli kwa sababu ulikosa tu hekima. Endelea.
kabisa. Sasa tukirudi kwa Esther, alitambua ugumu kwa sababu mfalme ametoa na pete, manake muhuri umeshagongwa, kwa kuigeuza ile hukumu sio mchezo. Anawaalika waje kula chakula. Esther hakukurupuka tena. Unajua katika mhemko wa kibinadamu ndio muda wa kusema sasa Lakini alitulia, aliruhusu hekima ya Mungu endelee kufanya kazi. Wakati ulipowadia na mfalme anauliza lile tena swali, Esther anasema maisha yetu yameuzwa, tumetolewa ili tuuawe. Lakini ukisoma vizuri Biblia, mfalme baada ya kusikia ule ujumbe alikumbuka kwamba ruhusa alitoa mwenyewe. Biblia inasema akatoka kaenda bustanini.
Katoka.
Alipotoka kwenda bustanini, Hamani akatoka kwenye kiti chake akamfuata Esther kitandani ili atake usalama wa maisha yake.
Esther aliyekuwa kitandani.
Mfalme anarudi anamkuta Hamani yuko kwenye kitanda.
Akaona we.
Hamani ambaye ni adui na mtesi wa Wayahudi aliuawa kwa kosa la kukaa kitandani.
Hekima ya kimungu iligeuzwa hapo,
Iligeuza. Sijui unaelewa vizuri.
ambapo kama Esther siku ya kwanza aliponyoshewa fimbo angesema kila kitu, hekima hiyo isingefanya kazi.
Angeropoka.
Wow.
That is how it goes.
Very powerful.
Anyways, wewe unayetusikiliza najua tumekuwa na wakati mzuri sana. Yesu akubariki, Yesu akubariki sana. Tulikuwa tunajadili juu ya nini ufanye pale ambapo Mungu anakupa maelekezo ya kuzungumza na mtu ama anakupa ujumbe kwa ajili ya mtu fulani, na namna gani unamwombea mtu ambaye unajua kabisa ukimpa taarifa au ukimpa kile ambacho Mungu amekisema, atakushushua na pengine inaweza kukuumiza kama mwanadamu. Tukasema ya kwanza, tafuta hakika juu ya kile kitu ambacho Mungu amesema. La pili, zingatia ufahamu wa kiroho wa mtu ambaye umepata ujumbe kumuhusu. Na la tatu, omba hekima. Omba hekima mbele za Mungu ili Mungu akakupatie hiyo hekima ipitayo fahamu zote za wanadamu kwa ajili ya wewe kuzungumza na huyo mtu. Ulikuwa na mimi Goodluck Gozbert, niko na kaka yangu hapa Eben. Mungu akubariki sana.